2 years. Tumedate for 2 years na unanicheat na sister yangu, si ndio?
Hiyo inaisha.
Si ndio?
Inaisha leo.
Hapana.
Inaisha leo, walai sikudanganyi. Inaisha leo.
Hapana.
Okay guys, karibuni tena, niko hapa hivi na Becky. Becky, si ndio?
Eh.
Niko hapa na Becky. Leo tumemuita hapa kwangu kidogo. Tumechange venue juu ya shida fulani kidogo tu hapo hivi, lakini mta understand. Niko hapa na Becky, tumekuja kumuuliza swali kadhaa after kukosana na boy wake. Wali break up juzi juu ya alipata kama chali yake anamcheat na sis yake. So tuko hapa jaribu tu tumuulize, tupe tu story kidogo kuhusu boy wake vile walipatana na imekuwaje, hakuwa anamshuku boy wake ama ni aje. Lakini kabla tumpe nafasi, guys, keep subscribing, like, share na comment pia. Tufikisheni 5000 subscribers, tutashukuru. So Becky, mambo?
Poa.
Uko freshi?
Eh.
So tangu mwachane na chali yako ama tangu ile siku ni wa sanitize tukapata kama chali yako ana cheat, mmeshaongea naye?
Hapana.
Bado?
Eh.
Na wewe unakopa paje bila chali yako na mlikuwa mmezoeana na yeye? Saizi una feel aje vile saizi mko separate?
Niko tu sawa, but nafikiria saa venye nitafanya naye what next.
Lakini bado unampenda ama ashakutoka hivyo? Juu unajua alikuwa anakucheat na sister yako.
Sijaacha kumpenda but sahi si sana.
Si sana. So ile 10 over 10 ulikuwa umesema saizi imerudi kama ngapi hivi?
5.
5 over 10. Ah, imerudi nusu, kwa hivyo kuna possibility ya kusonga hadi karibu 9 hapo hivyo. So hebu tuambie vile ulipatana na huyo chali yako, jinsi mlipatana na alijuana aje na sister yako na imekuwaje mpaka akaanza kuenda na sister yako, kama maybe ulikuwa unajua ama maybe ulikuwa unashuku. Hebu tuambie mlipatana aje na huyo chali yako.
Okay, mimi ilikuwa siku moja nilikuwa nimetumwa supa na mama, kapatana tu na yeye kwa barabara. Akanisalimia and then akaniambia ananitaka. Sasa mi sikuingia box hivyo tu. Nilichukua some time ndo sasa nikaanza kudate na yeye.
Oh, so ulimpea muda kidogo kwanza kumpima pima akili, eh? Au kwenda tu direct, ulikuwa unajifanya mgumu kidogo. Ulikuwa unajifanya ama ulikuwa Unajua kuna wenye wanajifanyaga tu, ah, mimi sitaki, na kumbe ashakubali.
Hapana, mi kwanza nilichukua time ndo nimjue poa.
Oh. Okay, so mlisema mlimdate, kwa hivyo mmekuwa naye for 2 years.
Eh.
Na alijuaje sister yako, ama maybe ulipeleka sister yako kwake, ama kulienda aje mpaka akajuana na sister yako?
Sasa after tumedate for some time ndo sasa nikamintroduce kwa sister yangu. Wakajuana.
Na sasa wewe, okay, haukuwa unajua kwamba kuna namba ya sister yako?
Hapana, mi sikuwa najua.
Hukuwa unajua. Na hukuwa unaona akiongea pamoja maybe na sister yako, kama maybe kama umetembea na sister yako na yeye pia ako hapo hivyo, hukuwa unaona akitembea wakiongea pamoja kitu kama hiyo kama friends?
Hapana.
Sister yako hajaiongea na yeye? Ama wewe ndio umwangaliangi?
Saa hapo tuseme mi sikuangi interest kujua kama wanaongeanga hivyo sana.
So wewe uko tu ulikuwa unamtrust tu yani.
Eh.
Ulikuwa unajua sister yako hawezi kakucheza.
Mm.
Ni sister mkubwa ama mdogo wako?
Ni mdogo wangu.
Mdogo wako. Na yeye ako wapi saizi huyo sister yako mdogo?
Sahi ako home.
Ako home. Okay, sasa juu tulimpata kama ana cheat, eh? Hatuwezi jua walianza lini, hatuwezi jua kama maybe walianza vile mlianza na bro wako na huyo chali yako. So wewe ulianza kushika simu yake, ulisema uko unashika simu, si ndio? Na huko unaona hata jamaa akichat chat maybe huko unamshuku kitu yoyote. Juu hapo ni chat tulipata akichat na huyo sister yako. Ama maybe si mnaishi pamoja na sister yako, si ndio? Hauko unapitia hata simu ya sister yako kuangalia maybe ana chat na nani?
Ai, hapana.
Na sister yangu na yeye kushika simu yake si rahisi.
So kila mtu na simu yake.
Eh.
Hai. We. Na ni mdogo wako. Na sasa hebu tuambie, juu ulitoka pale na hasira ukamwambia hutaki story yake, umeenda home. Ni nini ilifanyika hapo home? Juu obviously ulijua ni sister yako ndiye alikuwa anacheza na chali yako chini ya maji kama hujui. Ni nini ili happen hapo home kati yako na sister yako?
Mimi nilienda home but sister yangu sikumpata. Nilipata ka ametoka na hakurudi. Sasa ndo namngojea akuje.
Sasa nini unataka kumfanyia sister yako? Tuseme tujue kama ni kitu crazy unataka kumfanyia, tujaribu tukukataze, ama ni nini unataka kumfanyia sister yako? Juu unajua uko na hasira, lakini hasira ni hasara. Sasa tuambie nini unataka kumfanyia sister yako? Kumuuliza tu swali ama kumpiga?
Nitamuuliza tu mbona aliamua kunifanyia hivyo. Alafu saa nitaachana tu na yeye.
Sasa umeamua tu kumwachia boy wako?
Eh, naweza mwachia pia.
Unaweza mwachia kumaanisha bado hujamwacha bado. Kuna possibility ya bado wewe kumrudia boy wako?
Naweza mrudia but sioni.
Kwa 50-50. Si basi, okay, mimi niko hapa, nimekuita ndio at least niweze kukusaidia kwa idea ingine hapa hivi. Since boy alikuwa na cheat na sister yako, hapo ni kitu yenye inafaa tusaidiane, ni huyo sis yako kama unaweza enda umkanye, unaona? At least unajua ni ana cheat na mtu mwenye ako karibu na yeye. Uende umkanye, umwambie tu achane na boy wako, aache muendelee tu kama kawaida na chali yako kama vile mlianza, juu mmedate for 2 years. Hiyo ni miaka mingi. Miaka mingi sana. Hiyo kwa ni months hiyo hata hatunge solve hiyo kitu saa hizi. Tungeachana nayo. But in 2 years, ndio. So ambia sisi yako achana na chali yako. Alafu wewe pia tunaweza kwambia saizi okay, ni hiyo kitu ili happen, na kama uko na mtrust hajai cheat tena ama amewahi cheat tena kwa katikati ya hiyo 2 years, amewahi cheat tena huyo boy wako?
Hapana.
Bado. So then sidhani kama kuna makosa ingine anaweza fanya apart from hiyo, but tutamuita tusikie story yake pia huyo boy wako, atuambie ni kitu gani ulikuwa ama wacha nikuulize swali. Unajua chali ndio atoke akuache aende sister yako, kumaanisha kuna vile wewe haukuwa unamfanyia kitu mzuri. Nini ulikuwa unamnyima?
Mimi hakuna kitu nimemnyima.
Nampea kila kitu. Ama kuna vile unajua kuna wanaume wengine wanaweza kuwa wanataka saizi, then kidogo kidogo tena anakuita kuja, maybe wewe pia uko busy huko, unamwambia mimi niko busy, na sister yako labda anataka free. Sasa kaamua tu kwenda na sister yako. Maybe wewe uko unampea time vile ama
Hapana, mimi nilikuwa nimempea time ya kutosha. Sasa mimi sijui mbona aliamua hivyo.
Ama ni tamaa tu. Okay, sawa. Sasa hatuna ni hatutaki tukupe stress mob. Kitu yenye tutafanya, sijui sister yako anaweza patikana kweli? Ama tuite tu boy tu tuongee tu kama uko hapa pia wewe, at least tusikie maoni yake. Sister yako anaweza patikana kweli?
Hapana.
Anaweza patikana. Kwa hiyo boy, unajua ingekuwa poa kama sister yako pia ako hapo, boy pia ako hapo, tujue ukweli. Tujue walianza lini hao wawili, na tukanye sister yako pia achane na boy wa wenyewe since mnatoka kwa nyumba moja, ama na kama boy anataka kuwachukua nyinyi wote wawili pia mnaweza jua, mnaweza decide tuweke hivyo, mchukue kama utakubali mchukuliwe nyinyi wote wawili. Ama unaona ugumu hapo hivyo, sister anaweza pendwa zaidi yako.
Siwezi itikia.
Unataka mali yako peke yako?
Eh.
Wewe naye hujai cheat?
Sijai cheat.
Kwani kabla umpate huyo boy wako umeshakuwa na ngapi kabla umpate?
Wawili.
Wawili. So huyo alikuwa ni watatu.
Eh.
Oh, ni Sawa basi, kama ni huyu ndio watatu. Okay, haina noma. Sisi sawa, tunataka tunaweza, uko na namba yake, si ndio? Namba huyo chali yako. Kunayo? So tutachukua namba yake, tu try kumcall, tusikie kama tutaweza mpata. Tusipompata utatupeleka mpaka kwake tukaifanyie kitu kwake, tujue ukweli uko wapi. Kama yeye bado anakupenda at least juu yeye mi vile tulimaliza naye pale aliniambia kwamba still anakupenda. Si ati sister yako alijileta peke yake. Sasa mimi sijui kama ni ukweli alikuwa ananiambia. Sister yako alijileta peke yake na yeye pia alikuwa ako manjaa pia. Kulingana na vile alikuwa ananiambia. Sasa akaamua kupita nayo. Wewe pia hukuwa. Unaona? Anasema zile temptations, but hiyo sio hoja. Eh? Kama ni kitu, but siwezi jua, maybe sister yako pia alikuwa ameshamkufia. Eh? Lakini sawa, acha tutajaribu kumuongelesha yeye pia change. Kama haiwezekani tu bado uko beautiful, unaweza pata chali mwingine mwenye zaidi yake, unaona? So haina noma. So, ungependa tumuite tumuongeleshe kama uko hapa ama tuachane naye?
Tumuite tu tumuongeleshe.
Tumuongeleshe. Wewe ungependelea aje sana sana? Juu yeye anataka mrudiane. Wewe utamrudisha ama bado utakuwa na shida fulani maybe hapa mbele? Juu ukimrudisha lazima tena utaita sister yako. Hiyo sasa itakuwa nyinyi wawili, wewe na chali yako na sister yako. Juu mimi sitakuwa hiyo time. Muongee. Ikishindikana sana ndo mimi muniite. Juu mimi nilikuwa na prefer sister angekuwa hapa. At least to solve. Tukiwa pamoja mara once, but umesema sister yako haiwezi patikana. Sasa tutafanya aje? Tumuite tu chali peke yake.
Eh, tumuite tu yeye peke yake.
Eh. Okay, sasa itabidi tumemwita. Kama ataweza fika. So guys, nimekuwa hapa na Becky, si ndio Becky? Nimekuwa hapa na Becky, mmesikia story yake, bado anapenda chali yake. Na hatungependa kumwachia nafasi, maybe sister yake amharibie relationship yake. So tunataka kumcall tusikie kama ataweza kuja huyo boy wake, tusolve maneno hapa tumalize. At least warudi kama vile walikuwa, badala ya kwa separate na bado walikuwa wanapendana. Alafu tena kitu mbaya ni sister yake huyu ndo alikuwa anakulana na chali yake. So guys, keep tuned, msijali. Tunaleta kwa next video kama boy ashakuja hapa. Tunataka kumcall off camera tuone kama atamekuja. Kama atamekuja, we will make this video the following day kama boy ako available. So guys, keep tuned, subscribe kama huja subscribe, like, share, comment pia. Asanteni sana.